Wewe shangenge nini wewe mtoto? Eh? Kulia.
Blaza, nilitoka kidogo kwenda kununua vocha.
Ukiongea na mimi unainama chini.
Blaza, mimi nilitoka kidogo nikaenda kuchukua tu vocha hapo. Kwa hiyo nikajua nitarudi haraka. Kwa hiyo kufika kule nikacheleweshwa. Sasa ningefanyaje sasa blaza?
Wasikiliza mwanangu.
Ndio blaza.
Ngosha.
Mudrik, karibu ndani.
Ah, hapa hapo panatosha, usijali.
Jamani. Sasa mimi nakwambia karibu ndani, unaniambia hapo panatosha. Uoga wa nini Mudrik? Nimeshakwambia changamoto ni za kawaida na nimeshaahidi kukusaidia. Unajua unanipa wakati mgumu sana Mudi.
Usijali, mimi nishakaribia.
Mudi, hebu naomba twende ndani tafadhali. Dasley. Dasley. We Dasley.
Pole mdogo wangu, pole.
Jamani, napoita muda wote na maana unisikii.
Pole, kuna vitu nilikuwa navifikiria vimenichanganya, pole.
Nilikuwa nataka nikutambulishe yule rafiki yangu anaitwa Mudrik. Mudrik.
Naam.
Ni dada yangu.
Sawa.
Mudrik, karibu.
Naam. Asante.
Dada. Nilikuwa na maongezi na yeye mara moja.
Ah, sawa.
Mudrik. Nakuja.
Sawa.
Ngosha. Ngosha. Ngosha.
Mama.
Be.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi sasa unahangaika na mandoo mwenyewe?
Baba, nilikuwa nataka nimimine maji niende uani babangu.
Sasa mama, angalia hali yako. Wewe unaumwa, ni mgonjwa. Unawezaje kuhangaika na hayo mandoo kumimina maji? Utaweza kweli? Huyo Ngosha yuko wapi?
Ah, Ngosha sijui kaenda wapi. Nimemtizama, nimemtafuta sijamuona.
Ah, basi mama, ngoja nikusaidie mimi, sawa?
Haya baba.
Mama, mimi nakutangulizia bafuni.
Be. Haya baba.
Kuhusu yule rafiki yangu aliyekutambulisha Mudrik. Yule bwana mimi nilisoma naye shule hii, ila nimezidi vidato hivi.
Matatu.
Niko form 4 iko form 1. Sasa nimemkuta ana shida na namjua anaweza kumsaidia. Ndio maana nikaamua kufanyaje? Kumsaidia. Pale alipo kaibiwa simu, kakutana na kibaka huko kampola simu. Hana simu na hela ilikuwa ndani ya simu ya kumfanya afike kwao. Kwa pale hana simu, hana mawasiliano na ndugu zake. Kwa hiyo dada yangu, ninachokuomba please please please, naomba unipe 80,000 tu ili niweze kumpa aende kwao.
Kwa hiyo hana nauli.
Hana.
Na mkoani kwao ni wapi?
Yule anakaa Tanga, ila ukifika Tanga tena unapanda pikipiki mpaka kwao, ni mbali.
Oh, maskini. Sasa mbona na kwangu pia imefeli? Mimi sina hela pia.
Ya, ana bahati mbaya hapa niko sina hata 100, nimetoka kulipa vikoba jana tu.
Sawa mdogo wangu, kama unavyonijua na heka heka za vikoba huku na huku. Si unajua tena dada yako. Sawa. Kwa hiyo kweli nimelipa jana vikoba. Labda mwambie alale. Alafu mimi kesho nitaenda kuombaomba kwa marafiki zangu, kama atakubali kuniazima basi nitampa, nikikosa itabidi alale tena mpaka nikipata hela ndo aondoke.
Sasa dada, kama nimemwambia tu kuingia ndani amekataa, unafikiri kumwambia kulala atakubali kweli?
Yaani hapo lazima ataelewa. Ataelewa tu kwa sababu hana hela, sasa ataenda wapi? Na hapa si mgeni.
Ndio dada, ni mgeni.
Lazima atakubali tu, atalala hata mwezi atakaa.
Basi dada, nifanyie feva moja tu, wewe ndo ukaongee naye.
Sawa, nitaongea naye, ila mimi nachotaka tu alale.
Sawa.
Ngoja nikaongee naye.
Sasa hivi nakuletea mrejesho shoga yangu, usiwahi. Mudrik. Afu nikiongea unaniangalia. Sasa unaangalia wapi? Naongea na wewe. Nisikilize, mdogo wangu alikuwa na nia kweli ya kusaidia. Sawa. Lakini siku zote mipango waga inaenda tofauti. Wewe ukipanga la kwako, Mungu naye anapanga la kwake. Sawa. Alitegemea mimi nina hela kwamba nimpe akupe wewe ili uondoke kwenu. Lakini mimi nimetoka kulipa jana tu vikoba. Umesikia? Lakini usiwaze. Wewe utalala hapa hapa nyumbani. Alafu mimi kesho nitaenda kuazimia hela, nitakupa utaondoka hata kesho.
Hapana, siwezi kulala.
Kwa nini huwezi?
Nahitaji kuondoka leo leo.
Umesikia mzee? Kwa usiwaze. Kesho mimi nitaenda kuazima hela, alafu nakupa. Utaondoka, sawa? Nikikosa nalala tena.
Eh?
Yaani fanya kama upo nyumbani, yaani usiogope chochote. Hapa ni nyumbani, sawa?
Sawa.
Mudrik. Wewe. Niangalie hivi.
Vipi mama, na siku?
Safi mwanangu.
Lakini naona unaendelea vizuri kidogo, angalau sio kama mara mwisho nilivyokuacha.
Nashukuru Mungu mwanangu. Sasa hivi naendelea vizuri.
Sijali.
Nashukuru Mungu.
Sasa vipi kuhusu Ngosha? Maana nimekuja hapa afu namuulizia Ngosha hata wewe hujui. Na mimi nilimwacha Ngosha akutizame na nikamsisitiza, jamani, Ngosha usitoke hata hatua tatu kumwacha mama yangu. Inabidi umtizame, umwangalie na umsaidie kwa kila jambo. Sasa nimekuta hapo unahangaika kweli na haya mandoo ya maji. Alafu Ngosha simuoni na wewe hujui. Hivi mnaishi vizuri na Ngosha kweli mama?
Babangu Ngosha usio na wasiwasi. Ngosha nakaa naye vizuri sana. Kazi zote hapa anafanya yeye, usafi anafanya yeye, maji anachota yeye. Kila siku anabeba maji unipelekea uani. Wala tunaishi vizuri sana na Ngosha.
Mama, mimi sisemi hivyo kwa ubaya. Ila wasiwasi wangu ni kwamba pengine Ngosha anaweza akawa anakuacha mara kwa mara. Wewe bado unauma mama, unahitaji msaada wa hali na mali na unahitaji mtu kuwa macho muda wote, kwa sababu unataka kusaidiwa, unatakiwa kama hivyo mambo ya kuwekewa maji, kuoga, kupikiwa.
Andaliwa kila kitu, kwa sababu afya yako mama ni muhimu kuliko kitu chochote. Kama kuna tofauti yoyote labda ukinielekeza, nitajua jinsi ya kufanya au kumrekebisha Ngosha ili mradi wewe upate ulinzi uliokuwa thabiti.
Hamna babangu, hamna. Ngosha naishi naye vizuri, wala hata usiwe na wasiwasi babangu. Anaishi naye vizuri mwanangu, ananifanyia kazi zote na ananizingatia vizuri tu babangu. Hata usiwe na wasiwasi na Ngosha.
Kweli?
Eh, kweli babangu. Angekuwa labda akabadilika, ni babangu lazima ningekwambia. Angekuwa ananifanyia labda ujeuri babangu lazima ningekwambia. Angekuwa ananidharau lazima ujumbe ningekwambia tu babangu. Lakini Ngosha yuko vizuri, hana shida yoyote, ananizingatia.
Sawa, mimi furaha yangu ni kukuona wewe uko ukiwa mzima, na leo nikasema ngoja nije nikuone, usije ukasema kijana wangu tangia alivyoondoka mpaka leo kanitupa. Hapana.
Nashukuru Mungu babangu.
Ah, blaza. Ah, mama vipi?
Safi baba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri baba.
Blaza vipi?
Salama vipi?
Kama kawa.
Ngosha.
Naam.
Nifuate.
Sawa blaza.
Vipi? Vipi? Kwa heshima.
Safi.
Unaenda wapi?
Ah, nilikuwa nafika hapo mbele.
Nafika mbele au sio? Wewe shangenge nini wewe mtoto? Eh? Tulia. Wewe mandazi ya Bakhresa ni umuke bila mtu. Tulia. Anige simu yangu. Nipe simu yangu wewe. Wewe shangenge nini mtoto? Nipe simu hiyo. Watumia kichwa swabla au sio? Eh? Ndio.
We Mudi. Shida nini jamani, mbona andikeza mawazo? Anyway, mimi nimefurahi kukubali wewe kulala hapa. Na ninachoshukuru dada yangu kajua kuongea na wewe. Umekubali. Ningekuja mimi usingenielewa. Unajisikiaje?
Ah, najisikia vizuri.
Wow. Sasa hapa upo nyumbani unakuwa na amani kabisa. Sawa? Yaani feel upo nyumbani. Sio, umenielewa?
Sawa.
Sasa cha kufanya twende kukuonyesha sehemu ya kulala.
Ah, sawa.
Ngosha. Ngosha, unataka kunipandisha kichwa. Ngosha, unanichefua. Nimekutoa kwenu nimekuleta hapa kwa ajili ya kazi moja, kukaa na bi mkubwa, kumchunga na kumtizama. Haya, ulienda wapi? Mimi nakuja hapa nakuta haupo, alafu bi mkubwa anahangaika na mandoo.
Blaza, nilitoka kidogo kwenda kununua vocha.
Ukiongea na mimi unainama chini.
Blaza, mimi nilitoka kidogo nikaenda kuchukua tu vocha hapo. Kwa hiyo nikajua nitarudi haraka. Kwa hiyo kufika kule nikacheleweshwa. Sasa ningefanyaje sasa blaza?
Wasikiliza mwanangu.
Ndio blaza.
Ngosha. Kama umesahau kazi iliyokuleta hapa, sasa safari inakupata muda wote, na umeanza kutoka toka vichunusi chunusi hivyo. Kama unatoka hapo unapiga safari kwenda kwenye mageti ya watu kuvizia vya usigeli. Kama ikitokea ukampa mtoto yoyote ujauzito hapa, usitegemee msaada wangu, nitakuacha utaozea jela. Na this is the last warning for you. Don't dance marked under the transformer. I'm the banyawaya. Siku nyingine nikirudi hapa nyumbani sijakukuta Ngosha, tachagua moja. Ni kuangue mshahara wako wote usipate hata senti mwezi ukiisha, au upande ngolika urudi nyumbani kwenu.
Blaza usifanye hivyo. Sasa blaza ukinirudisha kule mimi nitaishije? Alafu blaza nimesema tu blaza, aishe tu. Wakati mwingine sitarudia tena blaza.
Kamwandalie bi mkubwa chakula.
Sawa blaza, lakini blaza usinirudishe basi kule nyumbani penye maisha magumu. Kwa blaza mimi naenda blaza.
Vipi mama, samahani tumekuacha peke yako bwana.
Haya baba, uko salama kweli mlikotoka huko?
Salama, nilikuwa naongea na Ngosha, kuna majukumu nilikuwa nampa, afu kuna vitu nilinunua nilikuwa nasema baadaye akiwa tayari aende dukani pale akavichukua aje aviweke ndani kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo.
Sawa baba. Sawa babangu.
Sasa mama, mimi sikai sana. Naomba nikuage niondoke zangu. Nafikiri nikipata muda mwingine nitarudi. Hapo hapo kuna kazawadi kidogo. Sasa aka kahela mama kafiche. Sio kila kitu ukitaka unamwambia Ngosha. Sawa.
Sawa.
Hapo unaweza ukawa na shida yoyote, Ngosha kaondoka zake, ukamuita mtoto yoyote, ukaagiza kitu unachokitaka. Sawa mamangu.
Sawa babangu. Asante sana babangu. Nashukuru. Nashukuru Mungu. Mungu akujalie babangu uendako. Barikiwe babangu.
Sijali mama. Sijali.
Asante sana.
Mami nikuage. Baki salama. Nitarudi muda sio mrefu, nitakuja tena kukuona. Taniagia kwa Ngosha.
Haya baba.
Wasei, nisikie mwanangu. Mimi nimekuita hapa, nimeamua kuchagulia sehemu special. Najua nikikuita mitaa yangu mimi nayokaa utaona ukame, au sio? Ila nimekuchagulia sehemu special, utulivu nini, tukae tuongee mambo ya kimsingi, afu mwisho wa siku wewe mwenyewe utaelewa. Unajua mimi kimwana mwana hivi ni mara chache sana kukuta mimi natongoza mwanamke. Mimi kawaida yangu nashika bisi mwenyewe anaongoza geto. Lakini nimepata bahati kwa sababu ni mtoto fulani hivi ambaye nimeflag afu nimependa nimefeel vitu vyako. Kwa kama nikuita sehemu special kama hii afu tukae tuongee, yani kisisela tu kitravela, si unajua mwanangu.
Yaani kwanza mpaka nimeshtuka, maana haijawahi kutokea ukaniita mimi na wewe tukae kama hivi eh? Nikajiuliza sule kuna nini?
Babu, mimi nimekubali flag, nimekubali taizi zako. Nataka uwe mamtu kidogo, hata kisisela nikikaa. Najua nikifanya vitu vyangu nikifilimba mwanangu, najua huku ghetto nikirudi kuna mamtu anapuliza mawimbi. Au unasemaje mwanangu?
Wewe acha utani sawa? Naomba ongee vitu vya maana. Yaani huo utani wako naomba uishie hapo hapo. Sawa? Unajua mimi umenitoa huko nimepoteza muda wangu, hujui nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo uache utani wako.
Nisikilize mwanangu. Unajua mimi ninavyokuelekeza, alafu ushawahi kuniona niko serious kama hivi? Yaani nikikupangilia misondo ujue hii kweli. Alafu nishatoboka soda mbili ujue. Mimi sinywagi hivi vitu vya kuleta nzi, lakini nimekunywa kwa ajili yako ili nishuke chini nilegee kidogo nijipunguzie magumu magumu yote. Ili uelewe mtoto mzuri kwamba mimi nimekuflag, nimependa bendera zako. Sasa inakuwaje mwanangu?
Kama pointi yako ndio hiyo kubwa, umefeli. Sawa? Mimi hapa siwezi kuwa na wewe abadani. Sijui umenielewa Bandidu? Yaani mimi Slay kuwa na wewe sahau. Na haitokuja kutokea hata siku moja. Sijui umenielewa? Yaani kwanza uishie hapo hapo, na siku nyingine usije ukanipigia simu na kuniambia upuuzi wako ulioniambia leo. Tena naomba ujiheshimu. Sawa? Yaani hata urafiki usije ukafa kwa sababu ya vitu vyako vya kipumbavu. Naomba tuheshimiane we baba.
Oa. Sikiliza basi. Wewe unaona hapa unaongea na Kanumba. Hizo drama nazokuletea drama gani?
Wewe nitakupasua na chupa eh.
Sasa afadhali unitie ngeo kuliko kuniletea hiyo miarusho, kwa sababu mimi nakuelekeza na kupangilia misono, wewe mwenyewe iko wazi kama ya mbuzi. Unajua huu msela kweli, mpaka nanitoa huko tunakuja mpaka huku. Hatujawahi kufanya hiki kitu hata siku moja, dei moja tukafanya. Sasa ninavyokupangilia misondo nakuaje mgumu chuma.
We mbwa, naomba tuheshimiane.
Hiyo yenyewe poa mwanangu. Sasa sikia wewe, mchana si mjanja. Tutakutana usiku afu tuna vibeto vyetu vya kupita kwenye mbavu zenu. Mbona mnanyongonyaga mnakaa chini wa shamba nyinyi? Tembea mwanamke gani unachogo unakomwe kaa ndege wanakula vyura.
Kwenda.
Mwanamke gani unakomwe kaa goti. Shamba washanikata.